Sasa tukianza moja kwa moja na sehemu yetu ya Utesi Ugani, na kupeleka kwake mwenzangu Hassan Jumaa ambaye yuko katika chumba chetu cha habari. Hassan?
Naam, asante sana mwenzangu Mashirima Kapombe kutoka upande ule wa pili wa studio. Kwa kweli ni kwamba baadhi ya vitengo vya michezo humu nchini kana kwamba vimesazwa na serikali na washikadau mbalimbali, huku wakilia kwamba kidogo zile sera ambazo zilikitwa miaka ya awali hazipo tena na michezo hii imedorora. Hii leo katika makala ya Utesi Ugani nimeangazia wanyanyuaji mizani. Je, hali yao iko vipi? Je, unakumbuka enzi za kina Mickey Ragos, mmoja wa wanyanyuaji mizani hodari kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati? Kutana na mwanawe Mickey Ragos, Arnold Ragos. Huenda anatabasamu lakini ni vicheko vya iskrimu tu. Moyoni ana machungu mno. Mengi ameyabana kwenye miraba hii minne. Yeye na swahiba wake wana machungu tu mdomoni kwa sasa. Kisa na maana.
Bodybuilding sahii iko chini in regard to kama kulingana vile ilikuwa kitambo. Imekuwa, it was a sport ambayo ilikuwa imevuma sana awali, lakini unapata kama hivi leo bodybuilding imekuwa neglected. Unapata unless uko na passion huwezi fanya bodybuilding.
Aidha, washiriki wa mchezo huu wanashikilia kwamba shirikisho lao limewapa kisogo na mashindano yaliyopo ni ya kibinafsi. Wanalinganisha taswira yao na soka, riadha ama hata raga zilizo na mashirikisho yanayofahamika na kusema kwa kauli moja. Kwa wengine hata hawajui ofisi zipo wapi.
Hatuwasiliani na wale watu kule juu, unajua hata ofisi zenyewe sijui kwenye ziko, unanielewa? Nikisikia kuna game mahali kuna competition ndo nitajipeleka mimi mwenye kibinafsi, lakini kusema ati nijue pale ofisi ziko tutadili na watu hivi hivi sijui, unajua. Ndio maana hatuna hiyo wasiliano na watu pale juu.
Awali ilikuwa tulikuwa na hizo company, tulikuwa na support, tulikuwa na body ya bodybuilding. Sasa imelala, hatuna hiyo, hakuna hiyo support in short. Body ya KBF hakuna. In other words, there is no support at all. So kama kuna support, hakuna ile incentive ya sisi ambayo ikuwe ivume vile another sports zimevuma.
Lakini ikawaje kwamba miaka ya kina Mickey Ragos mambo yalikuwa nywee ikilinganishwa na sasa?
Zake mchezo ilikuwa tu sawa kabisa. Okay, competitions zilikuwa tele, lakini siku hizi kitu imechangia sana kuangusha hii sekta ya bodybuilding, first of all ni hizo absence ya hizo mchezo, hizo competitions.
Nchi zilizostawi wanyanyuaji vyuma huchukuliwa na hadhi kubwa, huku wakiwa viwango sawa kama kina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Floyd Mayweather ama hata LeBron James wa vikapu. Lakini Kenya hali si hali kabisa, hawana mbele wala nyuma.
Kuhusisha bodies ambazo ziko concerned na watu ku create awareness as vile tunafanya sasa, ku create awareness that hii pia ni sport inahitaji support, inahitaji bodies, inahitaji companies, inahitaji the government ndio hii sport actually ikue.
Licha ya kwi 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 hizi, huenda ni wanyanyuaji wenyewe ndio wamejichimbia shimo ambalo sasa limefika koni na wameshindwa kujitoa. Kwa mfano, ikawaje mchezaji aliyebobea kama Mickey Ragos kutoongoza shirikisho hili linaloendelea kusalia katika minyororo ya uongozi duni? Naam, basi hiyo ndiyo hali halisia ya mchezo huu, na huku mchezo huu ukiendelea kudorora, washikadau wanasema kwamba serikali haina budi la kuingilia kati, ama mchezo huu itoe taswira ya mgomba kushindwa na mkungue. Najua mwenzangu Isha Chizugo kwa studioni tayari kwa mahojiano na majamaa wa miraba minne. Je, kauli yao ni ipi? Kwako basi Isha Chidzuga.
Naam, shukran sana mwenzangu Hassan Jumaa kwa taarifa hiyo. Bila shaka hapa nchini Wakenya wengi wanaofahamu tu mchezo wa kandanda ama riadha au mchezo wa kuogelea miongoni mwa michezo mingine. Wengi hawajui umaarufu wa mchezo huu wa unyunyuaji samahani misuli. Na basi kulijadili swala hili hapa studioni niko nao wana unyunyuaji misuli. Frederick Sudhe, karibu katika studio zetu, na vile vile Dennis Otieno.
Asante sana Mwanaisha.
Asante sana.
Naam, moja kwa moja Frederick, ungetuelezea mchezo huu haswa wa kunyunyua misuli maana yake ni nini na unahusisha nini?
Okay, nikianza Mchezo wa unyonyoaji misuli ilianza kwa mataifa ya nje na humu nchini ilikuwa ikiendelea. Nakumbuka vizuri kwa early 90s, 2000, mchezo wa mwisho ambayo ilifanyika hapa Kenya, national game yenye tunaweza sema Mr. Kenya ilifanyika mwisho ilikuwa ni 2004. Kutoka hapo mpaka sasa hivi leo hatujafanya bodybuilding. Na bodybuilding ni mchezo ambaye inapendwa sana na watu wengi hapa Afrika, watu wanaipenda, na vijana wetu wa Kenya sana sana, vijana wetu wa Kenya, vijana wamefanya zoezi wengi, na ni kitu ambaye serikali kama inaweza angazia kama michezo zingine.
Naam.
Ni kazi, na pia inaweza, tukituma vijana nje tunaweza kama vile wanaambia wanaenda wakileta nini madhahabu, wana ndondi, mpira wanatumana. Sisi pia kama serikali ingeweza kukatutuma, tunaweza lenda tukaleta hizo medali pia, manake tuko tayari.
Naam. Sasa mchezo huu haswa unahusisha nini, Fredrick?
Mchezo huu si kwenda kwa gym kuinua chuma na kutoka.
Kuinua chuma. Aha.
Mchezo huu ni ngumu sana. Ya bodybuilding ni ngumu kwa sababu utaenda kule, zoezi yako lazima iambatane vile inafaa ifuatwe.
Naam.
So zoezi yako iambatane vizuri, ukirudi nyumbani, kitu ngumu hapo ndani sasa tena ni chakula.
Naam.
Baadhi ya vyakula ambavyo mtu anafaa kula baada ya kufanya ile zoezi, ndio badala ya kumea unajenga misuli.
Naam. Aha.
Ndio baada ya kujenga misuli kwa gym, ndio utoke uende kwa stage, kama kuna competition uende ukawakilishe.
Naam. Naam.
Sasa hiyo misuli ambayo umetengeza pale ndani lazima uipeleke ukaionyeshe wapi?
Naam.
Pale kwenye mashindano.
Na pengine Dennis, tuangalie masuala ya kujenga misuli. Je, misuli hii kwa mfano ya mikono na kifua wenyewe inaitwa, vijana wanaita six pack. Je, unaitengeza vipi?
Kitu la kwanza inategemea mwili wako. Kama mwili wako ni ndogo au mwili wako umejaa mafuta. Kitu la pili, jinsi unavyofanya zoezi. Hiyo yote inaambatana ukimalizia na vyakula vile mwenzangu Fred amesema.
Naam.
So ukiingia kwa zoezi, unaingia na program ambayo uko naye. Hii program inafaa uifuate.
Naam.
Mostly lazima utrain ukiambatanisha big muscles to smaller muscles.
Ukimaanisha nini ukisema muscle kubwa na ndogo?
Kuna yule ambaye akifanya zoezi, namaanisha hivi, tuko na mguu, hiyo ndio maybe ni big muscle kwa mwili, na tuko na mgongo, we call it back muscles, tuko na chest muscles, ambapo ukiwa na program haifai siku yako kama ni ya miguu unaanza na kifua unarudi miguu.
Naam.
Hiyo ni kama labda umeshakuwa profession kwa the field, you can manage hiyo naye utaweza, but most of the time lazima utaanza na mguu ndio utamalizia kifua.
Masuala ya chakula, Frederick, pengine huwa mnakula nini?
Yeah.
Maana hiyo misuli haiji bure.
Yeah,
Mnakula vyakula vya kawaida kama sisi?
sisi twala vyakula vya kawaida kama binadamu wa kawaida, lakini kuna kizungu inaita post workout meal and pre workout meal.
Naam.
Hizi ndo baadhi ya vyakula ambavyo vitakuongoza wakati huo muda wote wa kutrain, alafu baada ya kumaliza kuna zile baadhi ya vyakula ambavyo unafaa kuweka kwa mwili, iongeze mwili damu, iongeze mwili nguvu.
Naam. Naam.
Kabla hujafanya zoezi lazima uweke carbs. Carbs inafaa iwe nyingi kuliko zile protein. Manake kabla ya hiyo wakati wa kuload carbs ulikuwa ushaweka protein baadaye.
Naam.
Unaona? Sasa carbs ni zile baadhi ya vyakula ambavyo vitakuweka uwe na nguvu, mwili iwe na nguvu ya kunyanyua ile misuli na that endurance.
Aha.
Hiyo time yote tuseme ni 2.5 hours ama 2 hours ukiwa pale ndani unanyanyua misuli. So baada ya kumaliza ile, mwili itakuwa imefanya nini? Imeumia sana.
Naam.
Inataka uweke tena baadhi ya vyakula zingine ambayo itasupply mwili na damu ili damu ikimbie. Damu kukimbia vizuri ndio matokeo yake ndio ile muscle growth.
Kwa mwananchi ambaye pengine hajajua carbs, protein nini, anaangalia kiwango. Je, kwa mfano mayai mnakula mayai mangapi kwa siku? Kama ni kuku, wengine wanasema wanakula kuku mzima. Je, kuna ukweli wowote katika mambo hayo?
Okay. Protein
Aha.
kama sisi huku kwetu protein tunapata kwa kuku, tunapata kwa samaki, tunapata kwa maharagwe.
Okay, kuna baadhi ya vyakula kama carbs tuseme tunapata kwa kuna brown rice, kuna brown bread, kuna baadhi ya vyakula kama viazi tamu, miogo, vitu kama hizo unaweka kwa mwili, mwili inakuwa na nguvu na unanyanyua misuli.
Naam. Naam. Kuna masuala ya kutumia madawa ya kutitimua misuli ama steroids.
Yeah.
Je, mwatumia madawa hayo pia na athari zake ni zipi?
Hizi vitu kwa kusema kweli niko na ujumbe muhimu sana. Kuna steroids na kuna supplements. Na natural supplements na kuna steroids. Hizi huwa ni okay, steroids watu zitumie kwa mataifa ya nje kwa sababu kwa bodybuilding imeruhusiwa
Naam. Naam.
kutumia zile vitu ambazo zitaongeza, inaitwa boosting the muscle growth. Maanake kuna baadhi ya vyakula ambavyo hatuwezi fika, lakini kama zile supplement zimesiagwa, vyakula vimesanywa kila sehemu na vikaunganishwa ikawa kitu moja kwa mkebe.
Aha.
Sasa supplement huwa ziko pale na zimekubaliwa ziuziwe watu ambazo wanafanya zoezi ngumu kama sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa yenye ungetumia kununua vyakula aina ya vyakula ambazo unataka kutumia kama tuseme malenge, aina fulani za mboga, aina fulani za mayai kama ya ostrich, vitu kama hizo. Hasa zile supplement huwa ni zimesanywa, zikasiagwa, zikapakiwa.
Naam.
Sasa ukitumia moja, kama tuseme umenunua moja kwa 6,000, unaona inakuweka 6,000 unatumia kwa mwezi, badala ya kwenda kununua hii samaki ununue, unaona umetumia pesa nyingi.
Kwa hivyo mchezo huu sio watu maskini, kwa mfano, uko na gharama zake.
Mwanaisha, hii ndio sasa mali tunalemewa na hii mchezo.
Naam.
Hii mchezo inahitaji hela. Manake si kama mpira utatoka uchukue viatu zako hata kama zile zimezeeka, uende ukimbie, urudi, uvae nini, ungojee game ama mbio uende ama ngumi uende upige bag.
Naam.
Hii utatrain vizuri, uko na motisha ya kutrain.
Naam.
Lakini kenye utakula ukitoka pale Mwanaisha ni shida. Kama wewe si mtu ambaye ana udhamini ama una sehemu fulani ambayo unapata udhamini ama unapata fedha, inakuwa rahisi.
Naam.
Kama mataifa kama South Africa, Uganda wako na national team, Nigeria wako na national team, tunafanya nao mashindano. Tukikutana kule, sisi tumejisukuma tu kama wananchi tu wa kawaida, hatutegemei mtu yote, ile kazi yako kidogo pengine na familia pia iko hapo, changamoto tele, lakini tunashukuru Mungu tunaipenda na tunajaribu pata pia kuonyesha mataifa ya nje tuko hata Kenya, hata kama hatujaangaziwa, serikali imetupatia mgongo kidogo, lakini tuko na tuko tayari.
Kidogo. Naam. Kevin, vijana wengi unajua wakiona kama vile ulivyo, uko na misuli namna hiyo, wanatamani.
Ndio. Yeah.
Je, umri wa sawasawa wa kijana ama Mkenya kujihusisha na mchezo huu ni upi?
Jambo la kwanza, kabla tuongee kuhusu umri, lazima tuangalie huyu kijana amependa huu mchezo kutoka lini. Nikipeana labda example na mimi, nilianza nikiwa mdogo sana.
Naam.
Tulikuwa tunaenda kanisa pale, napitia kwa gym, naona vile watu wanabeba, so nika grow
So ulianza kuinua mawe wewe?
si kwanza kuinua mawe, nikitumwa maji nabeba mitungi miwili, kwa sababu pale nimeona watu wanafanya zoezi kwa sababu ya kubeba vitu mzito.
Aha. Aha. Aha.
Lakini kitu moja, miaka 12, 15 inafaa kijana aanze akuwe na ule akili pole pole, anaanza pole pole.
Naam. Naam.
Ikifikia miaka 19 sasa inafaa hapo anaanza kwenda 20 akiendelea. Yeah.
Na je, uzito Frederick, una uzito kiasi gani kwa kilo pengine?
Okay, hii
Maana watu wanafikiria misuli inakuja na uzito.
okay, unaona sasa. Okay, kwa hii upande wetu wa bodybuilding muscle flexing, tunafanya zoezi yako, lazima ufanye zoezi yako kwa makini sana, manake challenge ni kubwa, ni kwa stage.
Aha. Aha.
Sasa nikiwa sasa vile niko saizi, kama nitakula ovyo ovyo na mwili yangu hii, alafu niwe naweza weigh kitu kama 80 ama 75, Fred atakuwa shaumia.
Naam. Aha. Aha. Aha.
Manake nikifika pale kwa jukwaa, yule mtu ambaye ana uzani ya 75 kgs ukimlinganisha na mimi ni mkubwa zaidi kuniliko.
Aha.
Sasa kitu taratibu hapa, una train, unapanda weight, unapima, game iko karibu.
Aha.
Kama mimi saizi juzi ndo nimetoka Kwa mashindano last weekend.
Naam. Yeah.
Kabla hiyo mashindano nilikuwa na 78.
Aha.
Kabla mashindano, wiki moja kabla mashindano.
Naam. Aha.
Na nilipokuwa nafanya mashindano, nilifanya mashindano kwa 74.
Mhm.
Sasa hii tena nimerudi, nimeanza kupanda tena.
Kwa haraka, mchezo huu una athari zozote kwa mwili, pengine kiafya?
Iko nayo.
Kwa mfano ipi?
Lazima iko nayo kwa sababu kama baadhi ya hizi vitu ambazo watu wanatumia kama hizi mali, ile swali uliniuliza pale mbele, supplement na hizi ma steroids.
Mm. Mm. Naam. Mhm.
Hizi vitu zinafaa zitumike, uende kwa daktari
Mhm. Mhm.
ukapimwe, lazima wajue fat level, lazima wajue kama una sukari na maradhi mengine pengine hata, unaona.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hizi vitu kama utakuwa unaanza kuzitumia bila kufuata maagizo ya daktari, hapa ndio kuna zile shida zenye watu sasa huona akasema vibaya, hizi vitu zina hatari zake.
Mhm. Mhm.
Unaona sasa atakuwa ametumia pengine kenye hakufaa kutumia kulingana na maagizo ya daktari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tumbo imeanza kunyoka, kutoka, mtu hawezi pumua vizuri, mtu anakosa macho, anakosa kuona, unakosa sight, vitu kama hizo.
Mhm. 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 Naam.
Sasa ina hatari zake lazima.
Na Fredrick, ningependa kuendelea na mjadala huu lakini muda umenipa kisogo vile vile, lakini Kevin, asanteni sana kwa muda wenu. Na mtazamaji, ulikuwa tunazungumzia masuala ya kunyanyua misuli, mchezo ambao upo hapa nchini lakini hauangaziwi sana kutokana na sababu za hapa na pale, pengine watu hawauelewi au serikali imeshindwa kuwekeza katika mchezo huu.
Asante.
Bila shaka ni changamoto kwa viongozi wa husika kuhakikisha kwamba kama michezo mingine, mchezo huu wa kunyanyua misuli unaweza kuimarika na ukapatia vijana nafasi za kushiriki na kushindia nchi hii medali nyingi. Basi nakurejesha kwa mwenzangu Mwashirima Kapombe.